Novemba 1, wekundu wa Msimbazi Simba wana kibarua kizito mbele ya Mashujaa FC kutoka huko Kigoma ambako Mbungi inatarajiwa kupiga ligi kuu soka Tanzania bara mchezo wa 9 kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Kubwa zaidi ni rekodi ambayo mara mwisho Simba pamoja na Mashujaa FC waliweza kukutana na Simba aliweza kutolewa katika huo mchezo kwa kufungwa na Mashujaa FC, na kubwa zaidi ndio hivyo, Mashujaa wanatamba na hiyo rekodi yao. Lakini kwa upande wa afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmedally amefunguka na kueleza maandalizi yao kuelekea huo mchezo. Wako tayari kitimu kuweza kusafiri moja kwa moja kuelekea huko Kigoma kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama tatu muhimu katika huo mchezo. Kubwa zaidi, Ahmedally ameweza kutahadharisha Mashujaa FC kwa kuzungumza na kuweka wazi kwamba hii sio Simba ile ambayo waliweza kuifunga. Hii ni Simba mpya, Simba ya kina Leonel Ateba, Simba ya kocha Fadlu Davids, Simba ya Debora Fernandes Mavambo. Ni Simba mpya kabisa ambayo Mashujaa FC hawajawahi kukutana nayo. Hivyo ameweka wazi kwamba kama Simba wanaenda kule kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama tatu muhimu katika huo mchezo. Lakini makubwa ndio hayo ambayo Mashujaa FC wao wametamba kupitia ukurasa wao wa Instagram, wameweza kuposti picha ambayo wakionyesha wameweza kuiweka Simba katika jeneza na wakaweka kuandika sanda, na kubwa zaidi wakaandika kwamba tunaenda kuwafanya kama tulivyozoea, na wakaandika wakasema watachagua wao kusafirisha au shughuli imalizikie mwisho wa reli. Hizi ni tambo za kuelekea mchezo wa Novemba 1, kila timu ikionyesha kwamba inauhitaji mchezo. Mashujaa wakitamba kivyao wanazihitaji alama tatu muhimu kutoka kwa Simba, lakini Simba pia watasafiri kutoka jijini Dar es Salaam kwenda kule kuzifuata alama tatu muhimu, kwa sababu tayari Simba kunako ligi kuu soka Tanzania bara amekwisha kudondosha alama 5 muhimu katika ligi kuu soka Tanzania bara, hivyo watahitaji kuendelea kujiweka vyema ili kutokudondosha alama zaidi, ili waweze gap lisiwe kubwa kati yao na wapinzani wao Young Africans ambao hadi sasa hawajapoteza mchezo wote mpaka hivi sasa. Mambo ndo yako hivyo. Tutaenda kushuhudia mbunge na yake huko Mashujaa ambao kwa upande wao wameruhusu kufungwa na timu moja tu ambayo ni Singida Black Stars katika uwanja wa nyumbani dakika za jioni kabisa ndio bao ambalo liliweza kufungwa. Lakini kubwa zaidi Mashujaa sare zinawahusu, lakini wamepata ushindi katika michezo mitatu ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa upande wao wameweza kutoa sare michezo minne, lakini wameweza kupoteza mchezo mmoja pia. Kwa upande wako tujuze kwa upande wako namna ambavyo unatazama kikosi cha Simba kimeimarika kiasi gani kwenda kukipiga dhidi ya Mashujaa FC. Utatujuza maoni yako, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika channel yetu ya Mtanange TV na kuwa mwanafamilia bora kabisa.